Yes, niko hapa kukusogezea taarifa kuhusu kuahirishwa ama kusitishwa kwa ziara ya msanii Rajabu Abdul Kahali, ama unaweza kumuita Harmonize, lakini wengi pia wanamuita Kondeboy, wengine wanamuita Tembo, wengine wanamuita Jesh. Vyovyote vile ambavyo unaweza kumuita, unakuwa unamaanisha Harmonize ambaye anafahamika kwa majina hayo yote kutoka kwa mashabiki, lakini majina mengine pia ambayo aliyahalalisha ye mwenyewe ambayo yanamtambulisha vizuri sana kwenye ulingo wa sanaa, huku akiwa anaipeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka. Sasa tunafahamu kwamba Harmonize yuko nchini Marekani katika mwendelezo wa ziara yake ambako mpaka sasa ameshatumbuiza maeneo kadhaa huko nchini Marekani, kama eneo moja linaitwa Houston, Texas, lakini ameshatumbuiza pia Arizona na alianza kabisa na eneo moja linaitwa Ohio wakati anaingia tu nchini Marekani. Sasa ratiba yake ilikuwa kwamba akimaliza hiyo ziara yake kwenye miji mikubwa Marekani, alitakiwa pia kusogea mpaka nchini Canada pamoja na nchi ya Sweden, ambako ratiba ilikuwa inamtaka kwenda kutumbuiza kwenye baadhi ya maeneo kulingana na ratiba ambavyo ilikuwa inasema. Lakini habari mbaya ni kwamba ilitoka taarifa kwamba hatokwenda Canada na Sweden kulingana na tarehe ambavyo zilikuwa zimepangwa hapo awali. Na Harmonize alipata wasaa pia wa kushare na mashabiki zake kulingana na namna ambavyo ratiba imechange, namna ambavyo wamesitisha ile ziara ya kwenda kule Canada pamoja na Sweden. Sasa alichokizungumza alisema, "Blood people in Canada and Sweden, so sorry to tell you that I'm not going to make it for our current schedule date." Akaweka emoji kama analia, alafu akasema, "Due to COVID-19 restrictions, so I will update all my beautiful royal fans on the new tour dates to everybody who got the ticket ready. Trust me, I will be there in God plans." Akaweka emoji kama anashukuru, alafu akaandika inshallah. Akasema, "So yes, promoters in USA, it's now time. Let us fill up the available dates. Check with my guy." Akamtag DJ Stromy 6 ambaye amekuwa akiandaa matamasha ambayo yanakuwa yakifanyika nchini Marekani. Alafu akamaliza kwa kuandika, "Let's go Las Vegas tarehe 24 mwezi wa 9, alafu twende zetu New York tarehe 1 mwezi wa 10, twende zetu Los Angeles tarehe 9 mwezi wa 10, then twende Boise Idaho tarehe 15 mwezi wa 10, alafu tutamaliza na Minnesota tarehe 22 mwezi wa 10." Umeona bwana, kitu kikubwa ambacho kinaonekana ambacho kimesababisha kubadilika kwa ratiba ambayo ilikuwepo awali kwa ajili ya nchi ya Canada pamoja na Sweden, kuwepo kwa janga la COVID-19 ambalo linaendelea pia kuchukua kasi ulimwenguni. Kwa hiyo hii ndio imekuwa sababu kubwa sana ambayo imesababisha kusitishwa kwa ziara ya Harmonize nchini Sweden pamoja na nchini Canada. So tumpe pole pia Harmonize, lakini hatorudi Tanzania mpaka tarehe nyingine ipangwe ya kwenda kumalizana na mashabiki zake kule nchini Canada, manake tayari wamesha book tiketi, wameshanunua na vitu vingine kama hivyo. Umeona eh? Sasa njoo kwenye comment alafu mpe neno Harmonize, pia unaweza ukampa pole kwa hiki ambacho kimetokea, manake ndo hivyo, hatakwenda kwa muda mwafaka ambao ulikuwa umepangwa kule nchini Canada pamoja na Sweden. Yes, hii ni Mwanza Digital.